Nilikukumbuka rafiki yangu. Nilikumisi kama nini. Nikawa nataka nije nyumbani kwenu, lakini naogopa. Namwogopa mamako. Asije akanipiga bure, manake mamako alivyo na hasira hasira. Nisije nikafika pale akanipiga. Au akanipa kazi kama anavyokupa kazi. Nikakaa zangu hapa, nikaangalia zangu movie. Nimeangalia movie. Shangazi yangu akija kila siku ananiuliza, umesoma au movie tu? Au umesoma au movie tu? Movie nzuri, sijui nikwambieje yani. Josephine, karibu nyumbani kwetu. Imelda rafiki yangu, bora hata wewe. Yaani mimi sasa hivi babangu amenifukuza. Hataki hata kutuona kwa sababu ya yule mama yetu wa kambo. Imelda, zungumza na shangazi yako anisaidie kwa sababu sina mahali ambapo mimi naweza nikaenda. Na dadangu hana hata kazi ambaye nakaa naye. Ni yule dadangu wa kitambo nilikwambiaga, mtoto wa babangu wa mwingine tena, wa mamangu wa kambo mwingine. Lakini sasa huyu ananipenda na alikuja ili aweze kuja kunisaidia baada ya kazi kunizidi sana nyingi pale nyumbani kwa baba. Lakini sasa yani amegombana na mama wa kambo, tukafukuzwa wote. Baba amegoma kunilipia ada, amesema hata kama nilipia ada Imelda, yawezekana nisiwaone tena shuleni. Niombee basi kwa shangazi yako aweze kunisomesha rafiki yangu. Mi bado nataka kusoma, zungumza naye basi. Huyo mamako ana roho mbaya, sijui hata yukoje. Yuko kama lisamaki likubwa linalokula mtu baharini. Likoje? Yaani ile limama lako ukimwangalia hivi anavyokuchekea utasema kweli ana roho nzuri, kumbe yuko kama mama yangu wa kambo, mama wichi dokta. Lakini mimi babangu hajawahi kunifukuza nyumbani. Kwani nyie baba yenu hawapendi? Hawapendi kwani? Mi babangu alikuwa ananipenda. Sasa mi nitaongea na shangazi. Basi kaa hapa kwetu niongee na shangazi, alafu utakaa hapa hapa tuwe tunakaa wote. Sasa utakuwa unakaa wapi? Na umesema dadako hana kazi, mtalipa na nini huko mnapokaa? Mtakula nini? Josephine, kaa na mimi bwana, na sasa hivi niko mwenyewe tu. Imelda rafiki yangu, usijali kuhusu kukaa. Kukaa mimi dadangu ana chumba chake, tutakaa na dadangu. Lakini mimi nachotaka unisaidie hapo kwenye ada kuzungumza na shangazi yako. Yeye ana pesa, ana roho nzuri, ana upendo, kama ambavyo unavyomsifiaga. Ukimwambia kwamba mimi sasa hivi siendi shule, anaweza akanisaidia. Sawa, na akijaga shule hata hatubagui, anatununulia vitu mimi na wewe, wakati mimi hakuna mtu ambaye amekuja kunitembelea. Ongea naye basi, mi nataka niendelee na shule Imelda, kama wewe, na mimi nipate shangazi ambaye ana upendo kama wako, kama shangazi yako. Imelda. Nitamwambia na utaona shangazi yangu atakusaidia. Josephine, shangazi yangu atakusaidia. Shangazi yangu mimi, kwanza ana upendo, anasaidiaga watu, na nampenda shangazi yangu, jembe langu. Anapigana kwa ajili yangu, bondia wangu, shangazi yangu, nampenda. Na kuna mwingine tena anaitwa Mama Sara, naye nitamwambia, utaona watakusaidia. Watalipa ada. Alafu huyo mamako tunaenda tunamtisha usiku akiwa amelala kama zimwi, ngoja uone. Sasa cheka basi na wewe Josephine, unanuna. Niombee rafiki yangu, niende kwanza shule na mimi nitatabasamu kama wewe, nitakuwa na tabasamu. Sawa, mi basi ngoja nirudi niende kwa dadangu nikamsaidie kule, akirudi angalau akute hata tumefanya fanya hata kausafi kule nyumbani, kwa sababu alitoka mapema, alienda kufanyiwa interview ya kazi. Hivi Claudia, babako alikupa hela kwenda tuition eh? Usije ukaniambia kwamba hajakupa, kwa sababu mimi hela kukupa sasa hivi sina. Alikupatia hela kwenda tuition? Na kama hajakupa ataniambia kwamba hela amepeleka wapi, kwa sababu nilimwona katika mifuko yake kulikuwa kuna hela, Na nikamwambia mtoto anahitaji kwenda tuition akasome. Na we Claudia ukifika huko nataka ujifunze umpite huyu mbuzi ambaye tumemfukuza hapa nyumbani. Sio huyu anaosha vyombo, anafanya kazi zote, lakini akienda shule anajitahidi japo. Yaani mwanangu unakuwa huku nyuma nyuma tu. Sitaki uwe nyuma nyuma kama mkia sasa hivi. Nataka ushike namba nzuri. Wewe hutaki kuja kuwa na kazi nzuri? Hutaki kuja kumsaidia mamako baadaye? Na ni mimi tu mamako, nahitaji msaada wako. Hao wengine wote tupa kule. Mama, kanipa hela tuition, lakini mimi sitaki kwenda tuition mama. Mama nataka nikaweke urembo nipendeze zaidi. Mimi mama napenda urembo. Na mama si unaniambiaga mimi ni mzuri kila wakati. Mama, mimi niache niweke urembo bwana. Tuition mimi sinaelewa vile vya darasani inatosha. Sio lazima niende tuition. Alafu mama, kwa nini usiongee naye anipeleke hiyo shule ambayo anasoma Josephine? Kwa sababu mama, hiyo shule inaonekana kina Josephine wanafundishwa vizuri. Shule yetu sisi haifundishwi vizuri, alafu unanipeleka shule ya kwenda na kurudi, mimi sitaki. Kama ndo hiyo mwanangu unataka, utaenda. Kwa nini usiende wakati huyu ni babako atakupeleka? Hela anazo. Na ndo wewe mtoto mmoja tu umebaki hapa nyumbani. Kwa nini asikupeleke? Kwa sababu yule Josephine babake atomlipia tena. Umesikia Claudia mwanangu, utasoma. Ngoja aje nimwambie akuhamishe shule. Na ni kweli hiyo shule ambayo unasoma walimu wake kwanza wanapenda kulalalala, hawafundishi vizuri. Si unaona hata unavyoanguka mwanangu. Nakuhamisha. Sitaki kabisa. Uende hapo. Na ukifika kule, yani mharibie sifa dadako, mharibie sifa. Umesikia? Watu wamuone kama takataka vile. Sasa hapo mama ndo nitakuwa nasoma, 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 najitahidi nampita. Najitahidi nampita. Najitahidi nampita. Likubwa tunasoma nalo darasa moja lakini nalipita. Na nikimpita mamangu, nitakuwepo na wenzangu, tutamzomea, tutamzomea. Mama nitakuja kukuhadisia. Na huyu ndo mtoto wangu ninayemjua mimi, ndo Claudia wangu, ndo kipenzi changu, ndo kipenzi cha mama. Ndio, jitahidi mwanangu, soma, soma. Tuone sasa. Wao wanajidai wana akili, kumbe shule inawabeba. Soma mwanangu, wapite wote. Hapa nilipoficha pesa yangu mama haoni. Jinsi ambavyo nimeficha hiyo pesa mama hawezi kuiona hata kidogo. Si nimeficha na mkono wa kushoto sasa. Watu wanasema kwamba ukificha pesa na mkono wa kushoto hiyo waga haionekani. Na nimeikandamizia katika ile jiwe sichanike tu. Na mama akilalalala kiajabu ajabu, yaani ananikuta manyoya kesho asubuhi na mapema. Naondoka zangu, narudi mjini. Mama asinichezee kabisa. Yaani sasa hivi ananigeuza, mara nisugue sufuria, mara sijui nifanye nini. Na sufuria ukizipikia kwenye kuni zinakuwa nyeusi. Yaani zinavyokuwa nyeusi, bado kidogo na mimi nafanana na mkaa. Yaani huyu mama anapika ka ugali, anakuwa anakunyanyasa. Yaani hata kwenye koromeo unakuta hata akijajaa vizuri. Mimi sijui utumbo wangu mkubwa, sijui utumbo wangu umefanyaje. Yaani nisipokula nikashiba, usiku unakuwa mrefu. Amina, leo umejitahidi na umefanya kazi vizuri. Yaani ungekuwa unafanya kazi siku zote hivi, Amina, yaani hata nisingefikiria kukuondoa hapa Joseph Enterprise. Leo umefanya kazi nzuri sana. Uendelee hivi hivi. Sio kwamba tu ni kwa sababu nimekurudisha basi leo umejitahidi ili kumwonyesha boss kwamba mambo mazuri. Kesho na kesho kutwa unaacha, unaendelea na shughuli zako kama kawaida. Ukiwa unafanya kazi, unatakiwa ufanye kazi watu wakutambue kwa ile kazi yako ambayo umeifanya. Sio tu unafanya fanya kazi kiajabu ajabu alafu unategemea sasa mwisho mwezi ukifika hapo unakuja kumsumbua boss. Leo umefanya kazi nzuri. Nakupa hongera kwa hilo. Yaani boss, nashukuru kwa hilo. Nashukuru sana kwa kuweza kunisifia. Na nitajituma wakati wote. Unajua kuwa umekaa haujala kitu chochote, ukaja ukapata chakula ukala. Yule anayekupa chakula, yaani unashukuru. Nisamehe sana kama nakukwaza wakati mwingine. Lakini mimi Amina ninavyojua ndivyo nilivyolelewa. Kwa hiyo itabidi univumilie. Lakini leo nimejitahidi mpaka mwenyewe umeona. Ndivyo ambavyo mimi huwa nafanya kazi. Hata kijijini kwetu nilikuwa nafanya kazi namna hiyo. Amina ni mtu wa kujituma. Amina ni mtu wa kufanya kazi kwa juhudi. Amina, achana na hayo mambo mengine yote. Mimi kazi yangu naijua, naielewa.
Na najua natakiwa nifanye nini. Na sawa boss. Nashukuru kwa kunisifia boss. Na nimekuja na kachai hapa mkononi, sijui ungependa kukinywa haka kachai ama niondoke nako. Amina, mimi chai hapana. Nashukuru kwa chai yako ambayo umeniandalia. Chai sasa hivi tena hapana. Mimi sasa hivi nataka nifanye kazi. Aya, unaweza kwenda, kwa sababu kabla hatujakawia ukaharibu bure, ukaja ukaongea maneno mengine, kwa sababu Amina wewe kwa uvumilivu na kujua pia hauna. Nenda. Haya, nashukuru kwa chai. Unaweza ukawapelekea wengine, lakini mimi nimetosheka kabisa. Asante kwa huduma yako. Na pia nilitaka nisahau, ukimaliza kazi zako utakuja ofisini. Nilikuahidi nitakulipia kodi ya miezi 3. Utakuja kuchukua hiyo hela na upeleke katika kodi. Umesikia Amina? Usije ukaseme oh, bosi aliniahidi alafu akunipatia ile pesa. Uje uchukue kodi ya miezi 3 ukalipe hiyo nyumba ya watu. Huko kwingine utaendelea wewe peke yako. Najua kabisa nitakuwa nimeshakufanyia msaada wa kutosha. Bosi, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kunilipia kwa kajumba. Japo ni kabiskuti lakini nitalipa na kukaa hivyo hivyo kwa sababu sina mahali pengine pa kukaa. Asante sana boss. Ubarikiwe. Asante. Asante sana. Umemwokoa Amina. Amina Mjeda, Amina Mjeshi. Umeniokoa sana. Yaani ukicheka kwa mara nyingine tena nitakuweka kwenzi mpaka ukome. Unanifuatia nini? Unakuja kusikiliza, unasikiliza, unasikiliza vitu gani? Eh? Nimwambie boss kwamba umekuja hapa kukaa unasikiliza. Nimwambie boss tabia yako ni mbaya, una kazi ya kuwafuatafuata watu nyuma. Eh? Nimwambie boss, nione sasa kama na wewe utakaa hapa kwenye hii kampuni kama hajakufukuza kama takataka. Unafanya mchezo na mimi. Eh? Boss amekuja anatusikiliza. Boss anatusikiliza huyu. Anatusikiliza. Amina na wewe si uongee taratibu, na mimi nilikuwa naenda kumuona bosi na matatizo yangu. Nilipofika huko sasa nataka nifungue mlango nikasikia namna ambavyo unangwengwereka kwa boss. Yaani kumbe Amina na wewe unajuaga kuomba msamaha namna hiyo. Yaani unadadarika, yaani unaomba msamaha. Yaani kama vile kuna mtu amekuwekea moto kwenye mguu. Amina kumbe na wewe unajidaigi tu jeuri kwa watu wengine. Lakini kwa boss unakuwa mdogo kama kindege. Yaani Amina namna ambavyo ulikuwa unaomba msamaha na namna ambavyo ulikuwa unashukuru. Amina ulikuwa unashukuru, ulikuwa umepewa nini ya jamani Amina? Kama umepewa kitu chochote situgawane hapo sasa hivi. Amina. Unakaa na hicho kitu ambacho umepatiwa cha kazi gani? Yawezekana hata amekutega, amekuwekea baadaye aje kuite mwizi, alafu una kazi ya kukaa hapa unapiga piga kelele. Amina ongea taratibu bwana. Mimi na wewe si tunakuwa tunaongea tu mimi na wewe. Si wafanyakazi wote tunafagia huko nje na kufagia choo. Kwani shida inakuwepo iko wapi? Unataka kujua nimepewa nini? Unataka kujua nimepewa nini ili weje? Wewe Zamira wewe, sikiliza nikwambie wewe. Wacha janja janja. Mimi ni mtu mzima na kujua wewe. Umekuja umekaa umesikilizia, unasikilizia, unasikilizia pale ili ujue Amina anafanya nini huko ndani. Sasa sikiliza nikwambie, nimepewa pesa. Nimepewa pesa tena, nimepewa pesa nyingi na nimelipiwa kodi ya mwaka mzima. Haya, na wewe nenda kaombe. Wacha mimi nikafanye shughuli zangu. Sijui nigonge, sijui niende kwa bosi nikamwambia na mimi nina matatizo na mimi anilipie. Anampaje Amina hela pesa peke yake jamani, wakati hata mimi Zamira na matatizo yangu. Kwani ajui na mimi nachechemea? Kule hata sina pesa hata kidogo. Yaani nikija hapa nakwambia napiga teke mpaka mwenyewe kiatu chenyewe kimekoboka. Kisigino kinakaribia kwenda upande. Sasa anampaje Amina hela wakati mimi ndo nilikuwa nafanya kazi wakati Amina alikuwa nyumbani? Yaani mimi nikamseme kwa Amina alafu yaani nikamsaidia Amina, nikamweleza bosi alafu bosi amchukue alafu ampe hela alafu mimi anyime. Haiwezekani jamani Zamira, mimi nakosaje pesa katika hii ofisi? Hivi watu wananichukuliaje mimi? Usikuta wananichukulia kama ndege John. Sikubali, naenda kwa bosi. Wow, sikujua jamani ni surprise nzuri hivi jamani. Sikujua. Mbona Sara kuniambia kama unakuja jamani, eh? Si ningekuja kukupokea, eh? Marco mpenzi wangu, nilikuwa nimekukumbuka wewe. Alafu Marco, ukiwa Ulaya unaongea kidogo then unalala. Unajua mimi nilikuwa nimekukumbuka kishenzi kidogo niwe kichaa mwenzie, unajua. Nilikuwa nimekukumbuka mpenzi wangu, afadhali umerudi. Marco wangu, karibu tena. Umekuja lini? Na umekuja saa ngapi? Kama umekuja jana nitakasirika. Kwa nini ulifika hujaniona? Ungenipigia simu ningekuja kwenu. Marco.
Najua angekwambia nakuja, yaani ungeniwahi haraka haraka. Nikasema wacha mi niende mwenyewe nikamwone huyo mpenzi wangu.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nimekukumbuka, yani nimekukumbuka kweli kweli, Chantel mpenzi wangu. Yaani nimegundua kukaa mbali na wewe siwezi, na ndio maana yani nilivyofika tu hata sijakaa muda mrefu nyumbani, nimefika kama dakika kama hata lisali moja lijaisha. Nikamwambia mi nataka niondoke niende nikamwone mpenzi wangu. Even dad akashangaa, he, Marco sasa hivi uko committed, unaondoka kabisa unaenda kumwona mpenzi wako? Nikamwambia yes, sijamuona muda mrefu dad, na nimemmisi. Yes, nimekumisi Chantel wangu. Eh mama, unaendeleaje mpenzi?
Adam, nimekuona mpenzi wangu, naendelea vizuri vizuri zaidi ya jana, kwa sababu jana nilikuwa sijakuona, kwa hiyo nilikuwa sijajisikia vizuri. Leo najisikia vizuri, najisikia amani, lakini na hasira. Sara, kwa nini kanificha? Na wewe kwa nini umenificha kwamba unakuja? Ungetuambia, mi ningekuja airport. Sara alikuja airport kukupokea au kwa sababu mimi sio ndugu yenu ndio maana hata hukuniambia nije nikupokee?
Mje mnipokee wapi eh? Mje mpige kelele airport mseme huyu tunamjua ametoka Ulaya eh? Mngekuwa mnaringa na kutamba pale, alafu watu wangekuona waanze kunifukuzia waseme ah, hiki kijamaa bwana kina mchumba mzuri huyu eh? Waanze kukufukuzia, alafu mi nibaki mwenyewe moyo wangu mweupe. Ah, ah, nikakataa. Nikaja hadi nyumbani kamkuta dada Sara, na uzuri nimemkuta kule nyumbani kwetu. Nikamsalimia, nikamwambia sasa, sikiliza nikwambie, bebi wangu huko ajambo? Eh, mtima wangu ajambo? Mi ngoja niwahi kwa mtima wangu, ndo nimekimbia sasa nikaja hapa. Na yeye mwenyewe alikuwa ajua hata kama mi leo nilikuwa nakuja. Dad only alikuwa anajua, na dada alikaa kimya. Nilimwambia dad, nyamaza hivyo hivyo, nataka niwa surprise.
Basi mpenzi wangu, mi nashukuru umefika na umefika salama. Haya, Baba, twende tukakae, miguu itaingia ndani. Nimekaa kazini mpaka nimechoka, na sasa hivi sasa huku nakuja tena nasimama. Twende tukakae babangu, miguu itaingia tumboni bure, ukose hata mke mwenyewe hapa. Tuanze kukimbizana hospitali.
Yaani hiyo miguu ijidai tu kama inaingia tumboni, uone namna ambavyo nitakavyoikimbiza na kuivuta nje. Yaani utajua kama Marco ni Jet Li, Jet Li moja hivi. Haya, twende mpenzi wangu, meza yetu ile nimejiandaa tayari.